Baada ya hapo, bayana baada dhalika amra sala, baada ya kutuhimiza hayo mambo ya kuchukuliana, kusameheana na kuishi kwa wema na ihsani hata baada ya kuachana, ameweka baada ya hapo aya hizi za sala zinazoamrisha kuhifadhi sala. Liannaha, kwa sababu hizi aya zinazoamrisha kuhifadhi sala au hii sala yenyewe, a'dhamu wasila, ndiyo nyenzo kubwa zaidi, ila nisiani humumi dunia, inayomwezesha mtu kusahau majakamoyo ya dunia. Kama kuna mtu anajua maana na thamani ya sala, sala ndiyo inayomfanya mtu akaishi kwa amani, moyo wake ukawa na utulivu, akasahau majakamoyo ya dunia, wa akdariha, na yale maudhi yake. Ukiswali unakuwa na peace of mind, moyo wako unatulia, kwa sababu sala ndiyo dhikri kubwa ya kumkumbuka Allah. Na tunaambiwa ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, eleweni mtu mwenye kumkumbuka Allah mara kwa mara, moyo wake huwa una utulivu, anapata utulivu wa moyo. Kwenye mambo ya talaka, mivutano ya ndoa, muna shari zinazotibua hisia za mtu, moyo ukachafuka, hasira, chuki, vyote hivyo vinaweza vikafutika kama mtu anao uwezo wa kumanage swala yake. Walihadha, kwa sababu hiyo, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha hazabahu hammun, anapofunikwa na jakamoyo, jambo linalousonga moyo wake, fazia ila salati, anakimbilia kwenye sala. Akipatwa na jambo kubwa la kuusumbua moyo wake, anakimbia kusali walau rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuta utulivu wa moyo na asije akatoa maamuzi yasiyofaa. Fatalaqu, ieleweke basi kwamba hili tendo la watu kuachana, talaka yuwallidu shahna, inazalisha mizozo. Toka hapo ikitoka talaka huwa ni kwa sababu ya mizozo ndani ya ndoa, na ikishatoka inaongezeka mizozo pande zote mbili. Fatalaqu yuwallidu shahna, talaka inazalisha mizozo, walbaghdha, na ugomvi, magomvi yanazaliwa, moyo wa mtu unatibuka, hawi na busara, hawi na maamuzi mema. Wasalatu, na hii sala, tad'u ila alihsani, inamsukuma mtu, inamlingania mtu, inamuita na kumpeleka kwenye tabia ya ihsani, awe ni mtu mwema, muhsin. Sala kama anaijua mtu kuisali, tad'u ila alihsani, inapelekea kwenye ihsani, watasamuh, na nyoyo nyepesi za kuvumiliana na kusameheana, watanha anil fahshai wal munkari, na sala inayoswaliwa vilivyo inamkataza mwenye kusali na mambo machafu, hatofanya machafu kama anasali. Wal munkari, na hatofanya munkarati, mambo maovu kama anasali. Inafahamika hiyo hikma. Wadhalika afdalu tariqin, na hii sala ndiyo njia bora zaidi, litarbiyati nafsi linsaniya, ya kuilea nafsi ya binadamu. Hata tulipotoka huko nyuma, tulipozungumza mikasa ya wana wa Israeli, pamoja na kwamba wako katika hali ngumu ya kibri, mapenzi ya dunia, kupenda madaraka, haki imekuja wanaikataa tu kwa sababu imewanyima nafasi zao za dunia. Aliwahusia sala, kawaambia wastainu bisabri wasala, hebu jisaidieni, takeni msaada kwa Allah kwa kutumia vitu viwili, kuweni na uvumilivu, subira, na mshikamane na sala. Subira na sala, takeni msaada kwa Allah kwa hiyo hali mlionayo hapo mlipofikishwa, takeni msaada kwa Allah Bisabri wassala, kwa kujilazimisha kushikamana na subira na kuhifadhi swala zenu vizuri. Swala hiyo, swala hiyo. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, lakini ni jambo gumu swala isipokuwa kwa watu wenye khushui, wanyenyekevu, wanaomfahamu Mola wao na wanaofahamu maana ya swala. Vile wakisimama kusali nini wanafanya, wamesimama mbele ya nani? Swala inakuwa na manufaa, inakuwa na tija na inakuwa ni nyepesi yenye kupendeza kwa mtu mwenye moyo wa unyenyekevu. Wa innaha, hakika ya sala, lakabiratun illa ala alkhashiin, ni jambo kubwa, bimaana gumu, wengi inawashinda, isipokuwa sala haiwi ngumu kwa watu wenye nyoyo zenye khushui. Na ni nani wenye nyoyo zenye unyenyekevu? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale watu ambao sasa hivi wapo duniani lakini wana uhakika. Hiyo yadhunnuna sio kudhania ile ya kudhani, wana uhakika kwamba leo wapo hapa lakini kuna siku watakutana na Mola wao. Kwa hiyo wanajiandaa, wanajitayarisha na wanaogopa hiyo siku ya kukutana naye. Wako hapa lakini wanaitahadhari hiyo siku. Hao ndo sala kwao inakuwa nyepesi na inakuwa ina manufaa. Alladhina, ni nyepesi sala kwa watu ambao yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, wana uhakika kuwa kuna siku watakutana na Mola wao. Kwa hiyo wanajipanga, wanajiandaa na hiyo siku. Wa annahu ilaihi rajiun, annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun, na wana uhakika kwake watarudi. Kwa hiyo hikma ya kuwekwa hii amri ya kuhifadhi sala katikati baina ya aya zinazozungumzia mizozo ya kifamilia, mambo ya talaka, haki za eda, huduma, kuvumiliana, kutosahau fadhila, hayo yatakuwa ni mepesi kwa mtu ambaye anajua thamani ya swala yake. Kwa hiyo ikahimizwa, chonde chonde, itumieni hii swala, nufaikeni na swala, ihifadhini swala. Sisi tunaona ni jambo la kuja ukainama na kuinuka ukaondoka ukenda zako, kwa huyo anayejaliwa. Mwingine ambaye haoni maana ya swala ndo haitaki kabisa. Saa hizo za adhana inasomwa, yuko kwenye biashara yake, anajua pale pesa zinaingia, thamani ya pesa anaijua, lakini thamani ya swala hajui. Kwa hiyo hikma ya kuwekwa hizi aya hapa ni hiyo. Hafidhu ala salawati, zitunzeni vizuri swala zenu, zihifadhini swala zenu. Hafidhu, zihifadhini, ala salawati, swala zenu hizi zote. Wassalatu lwusta, hasa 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 hii swala inaitwa salatu lwusta, swala ya kati na kati. Yani maana yake, wadhbitu ayuha almu'minuna, hebu dhibitini enyi waumini. Wadumu ala adai salati, na mudumu katika utekelezaji wa hii ibada yenu ya sala. Fi awqatiha, muiswali ndani ya wakati wake. Wakati ukitinga tu mwanzo wa wakati, ni vizuri uache yako ukimbilie ukatekeleze wajibu huo. Wa khasatan salata al-asri, hasa hasa sala ya alasiri. Kwa mujibu wa maneno ya shekhe hapa, hiyo as-salatu al-wusta yeye kaisema ni sala ya alasiri. Fa innal malaikata tashhaduha, kwa sababu sala ya alasiri malaika wanaishuhudia, inashuhudiwa na malaika wote. Insha Allahu taala inashuhudiwa vipi tutakuja kusoma katika darsa zinazofuata, lakini leo tuchukue hivyo tu. Sala ya alasiri inashuhudiwa na malaika. Waqumu lillahi qanitin, na hivyo mkisali sio mujarradi wa kwamba mmekuja kufanya tu vitendo vya kuinama, kuinuka, kusoma na mkamalizia kwa salamu. Waqumu lillahi, mnapojiandaa kwa ajili ya swala, Simameni kwa ajili ya Allah. Nyoyoni mwenu mwe mnafahamu ninasimama mbele ya Mola wangu aliyeniumba, nina maongezi naye. Kwa hiyo uache kila kitu, uwe una pay concentration, uzingatie kwa kina kila unalolisema, unaloahidi, unaloomba mbele yake. Kile kipindi kinachoanza na takbiratul ihrami mpaka kikamaliziwa na salamu ni kipindi muhimu kwako. Uache kila kitu, akili yako iwe hadhir, uwe unajua nimesimama mbele ya Mola wangu, ninaongea na Mola wangu. Waqumu, simameni wakati wa kutekeleza hiyo sala, lillahi, kwa ajili ya Allah, nyoyoni mwenu awemo Allah. Qanitin, tena msimame kwa unyenyekevu na taa, mwe mnaonyesha utiifu wenu mbele yake. Sio unakuja tu absent minded, akili haipo, iko huko, unawaza hili unawaza hili, unakuja kushtuka, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukuzingatia kitu. Waqumu lillahi qanitin, mnapokuwa kwenye swala simameni katika ibada hiyo kwa ajili ya Allah, na musimame na nyoyo zilizo na unyenyekevu na utiifu. Fa in khiftum, mkiwa kwenye mazingira ya woga, mazingira ya hofu, yani amani imetoweka, nchi ina vita, vurugu, mshike mshike, mko kwenye mazingira ya hofu, ndio hiyo khiftum. Farijalan, mtaiswali swala japo mnatembea kwa miguu, yani unakimbizwa huyo huyo huyo, basi wakati wa swala ukifika we uswali unakimbia. Rijalan ni jamu ya neno rajilin, yani ni mtu anayetembea. Rajilin ni mmoja, rijal wengi, sio rijali ya wanaume hii. Yani kama umepanda baskeli unaswali juu ya baskeli yako, umepanda farasi juu ya farasi unaswali, uko kwenye jahazi, kwenye jahazi unaswali. Ni mazingira ya vita, kuna nafasi ya kutafuta kibla kiko wapi wala nini. Wakati umefika wewe swala uisali, madamu akili iko timamu, swala haina dharura, haina udhuru. Hata kama unaumwa unaambiwa usali. Huwezi kusimama, kaa kitako. Huwezi kukaa kitako, lala ubavu na uzuri wa kulia. Kama huo wa kulia ndo unauma, huwezi, japo wa kushoto lala. Wa kushoto pia huwezi, lala chali. Mradi huwezi vyovyote, swali haithu amkana, inavyowezekana vyovyote we swali. Swala haina dharura. Mmefahamiana eh? Dharura zilizoainishwa zinafahamika, labda kwa akina mama wakiwa katika siku zao za kisheria hawaruhusiwi kufanya ibada ya swala, lakini kwa mwanamme mwenye akili yake timamu, swala ni wajibu unaotakwa kutekelezwa umri wote wa mtu, kila siku mara tano, swala tano za faradhi.